Na popote ulipo, alasiri njema, nikitumai kwamba siku yako imekuendea ama inaendelea kuendelea vyema kabisa alasiri hii. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, ambapo unapata fursa jisaa lingine la kukuarifu na taarifa zinazochipuka zile ambazo tumeweza kuzipokea kutoka kwa wanahabari wenzangu mbalimbali, kando na taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia na hata kuwasiliana na baadhi yao sehemu walizo. Karibu kwa taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kuhusiana na taarifa ambayo tumeifuatilia kuanzia asubuhi, ikiwa leo ni siku ya Jumatano. Viongozi wa muungano wa NASA na wale wa chama cha Jubilee hii leo wamekutana na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC katika ukumbi wa Bomas za hapa jijini Nairobi. Upande wa Jubilee unawakilishwa na katibu wa chama hicho Raphael Tuju, ilhali NASA wanawakilishwa na seneta wa Siaya James Orengo na Norman Magaya. Ajenda ya mkutano huo ni uchaguzi wa tarehe 26 mwezi Oktoba, vilevile mabadiliko katika tume hiyo. NASA wametaka kuondolewa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC ili wasisimamie uchaguzi ama marejeleo ya uchaguzi huo. Hivi sasa basi mkutano huo unaendelea katika sehemu ambayo nimekutajia hapo katika ukumbi wa Bomas, na vile vile wanahabari ama mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti amekuwa akifuatilia taarifa hii kuanzia nyakati za asubuhi na sasa anajiunga nasi akiwa sehemu hiyo ya Bomas ili kutuarifu na mengi zaidi. Nadhani unanipata vyema kabisa Miti, labda utupe taswira kamili ya kinachoendelea kwa sasa kwenye mkutano huo. Naam, tutarudi kwake kidogo. Nadhani hapo kuna hitilafu ya mawasiliano kati yetu hapa studio na mwenzangu ambaye yuko katika ukumbi wa Bomas pale Shadrack Miti. Nadhani ulikuwa unamuona vema ila hatupati, lakini tutarudi kwake kwenye muda usiokuwa mrefu ili atuarifu kiundani zaidi ya kinachoendelea kwa sasa. Hata hivyo, tukimsubiri ili kuunganishwa naye tena. Mahakamani, tuelekee mahakamani ambako mbunge wa Embakasi ya Mashariki Babu Owino ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na mahakama ya Milimani kwa mashtaka ya kutoa matamshi ya chuki ambayo yalimdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Owino alikuwa mbele ya hakimu mkuu Francis Andanyi. Babu Owino ambaye amelala seli kwa siku ya pili hapo jana alishtakiwa kwa kutoa matamshi ambayo yalionekana kumlenga Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa kwenye mkutano wa kisiasa katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi.
A member of the National Assembly is therefore an influential person, and therefore his being released on bond may lead to fear among potential witnesses coming forward to record statements, and that the accused person misconducted himself by posting on social media about his arrest, and therefore this shows that the accused person does not show remorse for acts alleged in the charge. If I were to take each of these points as were countered by Honorable Senator James Orengo and Honorable Otiende Amollo, I'll find that they have ably pointed out that, in fact, none of those points will count in order to establish that the prosecution has established compelling reasons to deny the accused person's bond. It is also alleged that the accused person has been previously charged with other offenses, two of which are an incitement to violence, which are similar to the current charge, and this shows that the accused person is likely to repeat these offenses if released on bond.
Naam, kama nilivyokuarifu hivi sasa basi tumeweza kuunganishwa na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika ukumbi wa Bomas ambako viongozi wa muungano wa NASA na wale wa chama cha Jubilee mapema hii leo waliweza kukutana na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC katika ukumbi huo. Upande wa Jubilee ulikuwa unawakilishwa na katibu wa chama hicho Raphael Tuju, ilhali NASA wakiwakilishwa na seneta wa Siaya James Orengo na Norman Magaya. Hivi sasa basi tuwasiliane naye mwanahabari mwenzangu ambaye ni Shadrack Miti. Bila shaka Shadrack, umekuwa huko kuanzia nyakati za mchana hii leo kuhusiana na mkutano huu muhimu ambao unaangazia maandalizi ya uchaguzi ama marejeleo ya uchaguzi wa tarehe 26 mwezi wa Oktoba hapo mwezi ujao. Kuna yapi ambao umeweza kushuhudia katika mkutano huu ambao labda bado unaendelea kwa sasa?
Na Manzu, kinachoendelea kwa sasa hivi, awamu ya pili ya mkutano huu ambao ulianza sasa saa za asubuhi imeanza muda mchache uliopita. Kumbuka mapema asubuhi kikao cha kwanza kiliandaliwa baina ya makundi matatu ambao ni makamishna wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wengine akiwemo naibu wake, na vilevile upande ule wa NASA ukiongozwa na mawakili James Orengo, Paul Mwangi na vilevile afisa mkuu mtendaji wa NASA Norman Magaya, na upande mwingine wa Jubilee ukiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet ambaye vilevile ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju. Nakumbuka katika awamu ya asubuhi ilikubaliwa kwamba mkutano uweze kuvunjiliwa japo kwa muda wa kama saa 2 saa 3 hivi ili waende waweze kushughulikia ajenda. Kumbuka kabla ya mkutano huu pamekuwepo na vuta ni kuvute baina ya pande zote husika, huku NASA ikitoa matakwa yake na vilevile Jubilee ikitoa matakwa yake. Na kwa hivyo kile ambacho tunajua ni kwamba mojawapo ya mambo makuu ambayo yanastahili yajadiliwa katika mkutano huu ni lile swala linalohusiana na kampuni ya Al Ghurair. Kumbuka kampuni ndiyo kampuni iliyopewa kandarasi ya kuchapisha karatasi za kura, na vilevile kunayo ile kampuni ya Safran Otimofo ambayo nayo ilipewa kandarasi ya kusimamia teknolojia ya kupeperusha matokeo ya kura za urais na kura zote. Na kwa hivyo hizi kampuni mbili zimeonekana kuzua utata mkubwa zaidi, huku upande wa NASA ukishikilia kwamba ili washiriki marejeleo ya kura za urais ambayo imeratibiwa mnamo Oktoba tarehe 26 ni kwanza hizi kampuni mbili ziziwepo. Na kwa hivyo sasa hivi kwa muda ambao labda tunaweza sema dakika 30 zilizopita ndipo sasa kikao kimerejelewa, ambapo tumeona James Orengo, Norman Magaya na Paul Mwangi upande wa NASA, na vile vile Raphael Tuju, Kipchumba Murkomen na maafisa wengine kutoka upande wa Jubilee wakiingia mle ndani chini ya uongozi wake mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Wafula Chebukati. Na kwa hivyo hadi kufikia sasa tunaweza sema kwamba mkutano unaendelea, ila hatujui iwapo ajenda zile zilikuwa zimependekezwa na wananasa zitazingatiwa pakubwa, ama vile vile upande wa Jubilee ulikuwa na mambo mengine ambayo ilistahili yajadiliwe. Na kwa hivyo hatujui baada ya mkutano kurejelewa baadaye jioni ni yapi yatazingatiwa, kwa sababu asubuhi kilichofanyika ni kwamba wakati mkutano huu ulistahili kuanza na mjadala uendelee kwa kina, ilisemekana kwamba ajenda haikuwa tayari, na kwa hivyo ikawa kwamba viongozi wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati na makamishna wengine waende waketi chini ili waweze kuangalia kwa ndani mapendekezo yaliyokuwa imewasilishwa na upande wa Jubilee na vile vile mapendekezo yaliyokuwa imewasilishwa na upande wa NASA, ili wajue ni zipi ajenda watazileta kwenye meza, ili wanapoketi kwenye kikao wajue ni yapi yatazingatiwa, ni yapi wataondoa na ni upi muafaka utazingatiwa katika mazungumzo hayo yote. Manzu.
Je, kuna dalili zozote za huu mwafaka ambao wanaozungumzia wakati ambapo tayari baadhi ya matatizo ambayo yameletwa, kwa mfano upande wa Jubilee wao pia walikuwa wanapinga uwepo wa ile kampuni ama shirika lile la UNDP kusaidia. Upande wa NASA, mojawapo ya mambo ambayo walikuwa hawayataki ni kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji ambaye ni Ezra Chiloba. Je, unadhani kuna mwafaka wowote hasa baada ya kikao cha kwanza kukamilika na hata kile cha pili kuanza?
Kile ninaweza sema hapa ni kwamba hili swala la shirika la UNDP kuhusishwa katika kugharamia uchapishaji wa karatasi za kura sidhani linapingwa tu na wanajubilee peke yake. Ikumbukwe kwamba hiyo jana katika kikao na wanahabari vilevile kiongozi wa NASA Raila Odinga alisema kwamba hawataki kabisa UNDP kushirikishwa katika mpango huu, na kwa hivyo hadi kufikia hapo tunaweza sema kwamba kwa pande zote mbili Jubilee na NASA wanavuta pamoja, kwa sababu hapana upande wote ule unaosema kwamba utaruhusu UNDP kushirikishwa. Lakini kile tunajua ni kwamba, na ni muhimu sana kufafanua kwamba Manzu, ni kwamba kwenye kikao hiki afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba hayupo na hajahusishwa. Kumbuka yeye ni mmojawapo ya maafisa ambao NASA wameshikilia kwamba kamwe hawatarejea kwenye uchaguzi wa Oktoba 26 iwapo Ezra Chiloba atakuwa yungali ofisini. Na kwa hivyo Hatujui mwafaka utakuwa wa kiwango kipi, kwa sababu kile tunajua hadi kufikia, kumbuka kwamba hadi kufikia jana jioni vile vile wananasa walikuwa wameshikilia kwamba hawatashiriki mkutano huo, lakini kufikia leo asubuhi wakawa wameibadili nia na wakaja. Na kwa hivyo tunatarajia kwamba labda ukizingatia yale yalitokea jana na matamshi ambayo imekuwa ikitolewa, ndio tunayo misimamo mizito na migumu ambayo imekuwa ikitolewa, lakini tunatarajia kwamba ifikiapo baadaye kwenye mkutano huu tutakuwa tumepewa mwelekeo thabiti ili kujua ni wapi mambo yanaendelea, na iwapo patakuwepo na mwafaka wowote basi tutajua. Lakini hadi kufikia sasa ni kwamba mazungumzo hayajakuwa ya kina kabisa. Kile kimekuwa kifanyika tangu asubuhi ni kushughulikia tu ajenda zitakazoangazia kwenye mkutano. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba labda katika awamu hii ya jioni ndipo sasa mazungumzo ya kina na mjadala unaostahili unaendelea mle ndani baina ya pande zote zinazohusika katika hali mchakato mzima wa marejeleo ya kura za urais wa Oktoba 26. Manzu.
Asante sana Shadrack Miti, basi wewe ndio macho yetu ambapo unatuangazia kinachoendelea. Tutarudi kwako iwapo kutakuwa na lolote tutakapojiri, hususan wakati ambapo tunakuwa na taarifa zetu, basi itakuwa vyema tuwafahamishe Wakenya kuhusiana na mkutano huu ambao unaoendelea. Kumbuka ni viongozi kutoka muungano wa NASA na pia kutoka katika chama cha Jubilee ambao wanaendelea na mkutano wao katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, wakiwa na uongozi wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC unaoongozwa na Wafula Chebukati. Tuendelee na taarifa zaidi mtazamaji, ambapo kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga ameendeleza msimamo wake wa kutaka mageuzi katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Raila ameendeleza msimamo wake kwenye kikao na wanahabari baada ya kukutana na watu kutoka jamii ya Wamasai katika juhudi za kutafuta uungwaji mkono kwenye uchaguzi ujao wa urais.
As long as the IEBC, the OTP Mofo, Safaricom, Al Ghurair are in charge of elections, nothing will change in October. The question the Maa community is struggling with, the same one many other communities are asking. Why should Kenyans expect IEBC to do the right thing in October? And this is the question Uhuru Kenyatta and his team do not want to answer. The reason Uhuru and Ruto are defending the IEBC because they know that the only team that can still vote for them. Uhuru is telling us that the IEBC is independent and should be left to do its work. But they are busy attacking judges of the Supreme Court who are also independent. Sema hapa leo tumekutana na viongozi kutoka kwa jamii ya Maa ambaye wametoka katika counties ya Kajiado, Narok, Laikipia, Samburu, wengine kutoka upande ya Marsabit. Hawa ni viongozi ambaye wametoka kwa vyama tofauti tofauti na wako viongozi kwa fani tofauti, na wamekuja kwanza kutuambia kwamba ingawaje kuna viongozi wachache ambaye wamechukuliwa na wakapelekwa katika Ikulu kutangaza wamehama kutoka kwa NASA na wameingia sasa katika Jubilee, wananchi wa Maa bado wako imara chini ya NASA na ndani ya NASA. Wamesema kile mashinani haijatingizika, Wanamaa wana imani na watabaki pamoja na sisi. Wamesema wale ambao wanaenda.
Naam, kwenye taarifa zaidi, biwi la simanzi lilitanda katika mtaa wa Pangani mjini Nakuru usiku wa kuamkia leo baada ya afisa mmoja wa polisi kumpiga risasi na kumuua papo hapo mwanamke mmoja ambaye anaaminika kuwa mkewe kabla ya kujigeukia na kujiua.
Mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Pangani mjini Nakuru. Mzozo unaodaiwa kuwa kimapenzi kati ya afisa wa polisi na mpenziwe ukawa mwisho wa maisha yao. Mlio wa risasi ukiwavutia majirani waliomiminika kwa wingi.
Nikajaribu kuambia watu wenye walikuwa wamekuja kusanyika, nikawaambia tuende kwa hiyo nyumba tuangalie ni nini inaendelea. Watu wakasema hapana, kama hauna bunduki wewe usikanyage huko. Sasa nikakaakaa nikakaakaa nikakaakaa, nikapata kuna jirani moja hapa, kuna jirani moja ule anakaa B10 akaniambia, soja, hatuwezi kaa hivyo, wacha tuende mpaka tuangalie. Tulipoenda tukapata watu wamekufa wote.
Kwa mujibu wa majirani, afisa huyo anayefanya kazi mjini Molo alirejea na kupata fununu za kuwepo kwa bwana mwingine aliyemnyemelea mpenziwe usiku wa Jumatatu hii.
Huyu jamaa anaingianga hapo, na akiingia huwa hawachi hiyo nguo ya Maasai kufunga, wanaingia na msichana, alafu tena msichana anamtoa nje. Lakini kwa muda mchache kuna jamaa mwingine pia ameanza kuingia hapo, hata alilala hapo jana, ametoka asubuhi. Tena jioni nimekuta gari yake hapa na akatoka.
Kisa kinachodaiwa kutendeka machoni mwa mtoto anayeaminika kuwa wao mwenye umri wa chini ya miaka 3. OCPD wa Nakuru Joshua Mukata aliyethibitisha mkasa huo anasema kwamba afisa huyo alitumia bunduki aina ya AK47 kutekeleza unyama huo huku uchunguzi ukianza rasmi.
Tulisikia gunshot, alafu tukarudi tukakimbia nje, kurudi ndio tukasikia kuna mtoto amekimbia nje. Huyo mtoto akakuwa ako kwa ploti, nikamchukua. Saizi tuko na yeye.
The OCS Bondeni, along with his men, were patrolling around that area and they rushed to the scene, whereby they found two bodies, a body of a male person and a body of a young girl lying in a pool of blood. We identified the bodies, and one of the body was a police officer from Molo Police Station.
Miili yao imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Nakuru. Cecily Wakesho, KTN News.
Mbwa sita waliomvamia na kumuua mjukuu wa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri marehemu Nderitu Gachagua wameuawa. Mbwa hao waliuliwa mapema hii leo na madaktari wa wanyama kwa kupewa sumu inavyotakikana kisheria. Mbwa hao walishambuliwa na kumuua mtoto wa umri wa miaka 2 kwa jina Wilson Karungaru siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Mmiliki wa mbwa hao amefikishwa mahakamani.
Are grateful that the dogs have finally been put down in a humane way. And we expect now at least to bury our son in peace, knowing that the killers are already down. And we are grateful to the owner for his cooperation and for his willingness to put the dogs down.
I'm happy that they are being put down because my daughter-in-law has never slept. She cries every day because we fought the dogs with her. But what I'm also happy about is the vet has assured me it's a humane way, which is unlike what Wilson had to endure. The baby had to be torn apart, but the dogs are being put down in a humane way. So we are happy about that.
Na Mungu amlaze pema malaika huyo. Katika taarifa zaidi, mwanamke mmoja katika eneo la Ndeiya Limuru kule amepatikana ameuawa na mwili wake kutupwa katika shamba lake la mahindi mapema hii leo asubuhi. Kulingana na mume wa mwenda zake Stephen Murigi, mke wake alimwacha akikama ng'ombe nyakati za asubuhi leo akielekea katika shule moja eneo hilo anakofanya kazi kama mpishi. Esther Nyokabi ambaye ni mama ya watoto wanne yadaiwa aliuawa na jamaa mmoja ambaye anayejulikana kuwa mpenzi wake. Hata hivyo, uchunguzi kubaini aliyetekeleza mauaji hayo na kiini cha mauaji umeanzishwa. Wakazi wameonywa dhidi ya kujichukulia sheria mikononi.
Whoever did this, there was something absolutely wrong with his hand. He was sick, he had taken some things, and these things are being sold here Now and then, and nobody's watching, nobody's caring until such a thing is happening. Until you kill such a small, such a young woman, such an energetic, energetic woman.
Ni kama alidungwa labda na kisu ama panga hivi, kwa sababu kuna damu, damu kidogo kidogo iko hapo kando, lakini for now hatuwezi confirm maybe vile aliuawa.
Jamii ya Waluhya inayounga mkono muungano wa NASA imetishia kuhama na kuunga mkono chama cha Jubilee ikilalamikia kutengwa na viongozi wa NASA. Wakizungumza na wanahabari mjini Nakuru, viongozi wa muungano wa NASA mjini humo wakiongozwa na Kasisi Morris Shisoka ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana chama cha ODM kaunti ya Nakuru, amesema kwamba wametengwa upande wa uteuzi hasa kwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti.
The stalemate of the politics in Kenya imefanya mambo ya economy imeanguka, investors wameficha pesa, biashara haiendelei, mwananchi wa kawaida anaumia. We are sending this strong message to President Uhuru Kenyatta, and you are also sending this strong message to Raila Amolo Odinga, because what they are doing right now, wanaumiza raia wa kawaida.
We feel shortchanged in this NASA coalition, and we really feel that if NASA really is a political party or a political coalition that wants the Luhyas to be in it, and Musalia Mudavadi, who is a Luhya and a founder member of the NASA, should be respected, then Luhyas should be respected. Otherwise, as Luhyas of Nakuru, we will move out of NASA.
We are asking that Honorable Palanga should be declared the minority leader in this county assembly. Not, it is not a favor because he won.
We are asking, are we really in a democratic party, or we are in a party that is controlled by the owners? And if they don't want other communities to be there with them, because we Luhyas, we believe in democracy, and that's why we vote across board. If they believe they don't want other people to be with them, why can't they tell us instead of acting? But where we have reached, we are making a decision. We are having a major presidential rematch on 26th. It is not a must that we have to be in ODM to vote for Raila. We can vote even for Uhuru.
Na huku muungano wa NASA ukiendeleza shinikizo za kuwataka baadhi ya maafisa wa IEBC wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba waondolewe afisini, baadhi ya wanaharakati wamejitokeza na kusisitiza umuhimu wa kuziheshimu taasisi na tume huru. Vuguvugu la Wazalendo Huru linasema japo uamuzi wa mahakama haukuwaridhisha wengi, hasa wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta, ipo haja ya wafanyikazi katika afisi za umma kama vile IEBC na mahakama walindwe na waheshimiwe.
Constitution respects the independence of bodies established to protect and help rights and freedoms of the people of Kenya, as well as bodies charged with delivering process such as elections and justice for the improvement of the citizens. The judiciary, while enjoying an independent and to discharge its mandate to the people, has displayed a key role in persecution of Independent Electoral and Boundary Commission's Board, IEBC. In its decision to nullify the election, the court maintained that no member of the IEBC Secretariat or Commission had been found guilty of electoral malpractice, but chose instead to blame the system as result transmission. However, the court has allowed the ambiguity of its ruling to be used as a key driving force in the continued harassment of IEBC commissioners, particularly CEO Mr. Ezra Chiloba, by external actors looking for scapegoat to crucify for the purpose of galvanizing a yet to be accessed uprising against the tenet of democracy and constitutionalism. Further, the court has allowed members of the political class to conduct a continued harassment of IEBC in the guise of irreducible minima to be met before fresh presidential elections can be conducted. This leads direct violation of independence of IEBC, and in so speaking, a violation of the independence of Kenyans, whom the mandate of an IEBC is owed. Any attempt to force IEBC to work on the fresh elections on guidelines not stipulated in the full ruling delivered by the Supreme Court must be interpreted as interference of the independence of IEBC, and election conducted with such undue influence will be interpreted as neither free nor tamper-proof.
Na mtazamaji, tumekatiza taarifa hiyo kidogo tu, sasa tukupeleke moja kwa moja hadi katika ukumbi wa Bomas ambako mwenyekiti wa tume ya IEBC hivi sasa anahutubia wanahabari. Hebu tusikilize kile ambacho kinachozungumzwa sasa baada ya mkutano wao na upande wa vyama vya kisiasa.
And we had a 1-hour meeting in the morning where we adjourned for purposes of harmonizing the agenda for the meeting. We now agreed on the agenda for this particular meeting. However, one of the parties, that's the NASA party, raised an issue as to a bill which is in Parliament, which may be affecting the electoral laws. And this meeting has agreed that we look at that bill among other issues, and we cannot proceed today because none of us has a copy of the bill. So this meeting will be adjourned to tomorrow at 10 in the morning, where the contents of that bill will form part of the discussions which we shall be having. As a commission, we have set the 26th of October as an election date for the fresh presidential elections, and we are committed to giving Kenyans a free, fair, and credible election. Issues like what we are discussing here today, like what's on the agenda, are issues that the Commission believes will be discussed and settled between the parties. And the fact that both parties are here is an indication that the Commission will be able to moderate these sessions and agree on all the issues that are on the agenda before us. So we just want to inform you and inform the country that it's important that these meetings take place, and in future we hope to see the principals here themselves, hopefully to attend these particular important meetings. We are aware that the country is watching, and we, all of us here are Kenyans on these tables. We are mindful of that, and we have that right at the back of our minds that we have to do everything possible to remove any bottlenecks that may hinder us as a commission to proceed with the comfort of all the parties in this election. So just want to thank you very much for your patience, the media especially, for being here. And we look forward to seeing you tomorrow and in future engagements. Thank you.
Na mtazamaji, basi ni mkutano huo kati ya wanahabari pamoja na pande mbili husika, hususan chama cha Jubilee na muungano wa NASA ambao ulikuwa unaendelea hivi sasa ukiongozwa na tume ya IEBC. Mtazamaji, tume ambayo ilikuwa imewaita pande zote mbili kukaa chini na kujadili baadhi ya changamoto zilizoko hivi sasa, lakini mkutano wenyewe umeahirishwa mtazamaji, baada ya upande wa NASA kuja na ile hoja kwamba kuna ule mswada wa kuleta mabadiliko katika sheria ile ya uchaguzi. Ni mswada ambao tutasema hivi sasa unaendelea kujadiliwa katika bunge la kitaifa. Uliwekwa mapema hii leo, hivi sasa unaendelea kujadiliwa, na wanasema kwamba ni sharti wapate yale ambayo yanayozungumzwa na baadhi ya hoja ambazo zimeweza kuibuka kwenye mswada huu muhimu kabla ya wao kuendelea na mkutano wao. Hivyo basi mkutano umeahirishwa hadi kesho mwendo wa saa 4 asubuhi ambapo utakuwa wataendelea tena na mkutano huo kati ya Jubilee NASA ukiongozwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini Wafula Chebukati. Mtazamaji, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tu tuendelee na taarifa zaidi. Kumbuka leo ni siku ya kimataifa ya utalii kote ulimwenguni. Je, kuna yapi yanayoendelea? Mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika ukanda wa pwani pale, Francis Mtalaki, atajiunga nasi kwenye sehemu yetu ya pili ambapo pia ametuandalia shamra shamra zinazoendelea ili kuenda ama kuendana sambamba na siku hii ya kimataifa ya utalii ulimwenguni. Endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.